Kwanza tumeondokewa na kijana wetu mpendwa mpiganaji anayewakilisha kundi zima la watu wa Mbeya, ni watu watafutaji. Yeye ametangulia, tunaamini Mwenyezi Mungu atatuinulia kijana mwingine kwenye familia au kutoka Mtangano. Lakini la pili, tumepata pigo la vijana wawili kutoka wilaya hii, na sio wilaya ya Mbeya peke yake, hususan halmashauri ya Mbeya vijijini. Kwa hiyo ni pigo kubwa, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atatuinulia wapiganaji wengine, kwa sababu yeye ndo ana makusudi na kila jambo. Haleluya.
Amen.
Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera anawapa pole sana, na sisi wote tulioko hapa kila mmoja ana maswali yake moyoni, si ndivyo? Lakini tuna imani kubwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba maelekezo aliyotoa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na yeye kuyatoa pale viwanja vya Mnazi Mmoja wakati anawaaga wapendwa wetu, tunaamini tutapata majibu ya haraka na kwa wakati. Mbeya oye! Sisi tunaiamini serikali yetu na tunaendelea kumwomba Mungu tukiamini hatujaandikiwa majanga sisi Mbeya. Kwa hiyo bado tunaendelea kuishi kwa matumaini na tunaamini serikali yetu itaendelea kutulinda ili tuendelee kupigana kutafuta riziki zetu na pamoja na za familia zetu. Mbeya oye! La mwisho nishukuru uongozi wa Mtangano hapa kwa maana ya Mheshimiwa Diwani, viongozi wa kijiji na wote walioshiriki kuhakikisha jambo hili linaenda vizuri. Umati niliouona kuanzia na kuja barabarani sio jambo dogo. Watu hawa unaona kabisa wamefikwa na jambo. Kwa hiyo niwashukuru kwa niaba kwa ushirikiano mzuri mliouonyesha. Niwashukuru viongozi wetu wa kiroho. Nishukuru watu wote walioungana kuanzia Dar es Salaam kuhakikisha kijana wetu habaki Dar es Salaam, anarudi nyumbani. Tunamhifadhi kama ambavyo tunahifadhi wengine kwa heshima za kipekee. Nitoe shukrani zangu za dhati na niwaombe tuendeleze mshikamano huu kwa kila namna. Leo ni msiba, tumeshikamana. Tarehe 27 ni uchaguzi, pia tushikamane, tutoke tukapige kura. Mbeya hoye! Nimebeba rambirambi kidogo hapa kwa ajili ya familia, kwa maana ya kuwatia moyo na kuwasindikiza kwamba kwenye jambo hili hawako peke yao. Karibu mwanafamilia. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru, nisiwapotezee muda zaidi kwa kuwa tunaenda kuzika sana, mvua inatunyemelea, lakini mpokee salamu hizi za pole kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Mheshimiwa Rais na mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera. Nashukuru viongozi wenu wote wamekuja wenyewe, hawajawakilishwa. Hilo ni jambo la heri. Asanteni sana na tumalizie safari hii pamoja.
Iwalanje, lakini yote ni Iwalanje, kuanzia Ifiga mpaka kule ni Iwalanje. Jamani, poleni sana, poleni sana sana. Ili tukio ni baya sana, ni janga kubwa. Yaani tulikuwepo tangu linatokea mpaka sasa tuko hapa. Kwa hiyo Wasafwa tumepata pigo kama hivi. Huyu ajuae, mimi nilikuwa naye karibu sana, nilikuwa namshauri kwamba waende anze kwenda China waagiza mzigo. Mimi shughuli zangu nasafirisha mzigo kutoka China kuja Tanzania. Kwa hiyo tumepata pigo sana, poleni sana sana. Yaani nafikiri kama mkiangalia taarifa za habari mnaona, walioona wameona. Huyu bwana ametutoka, lakini tumepigwa vibaya mno, sababu tumehangaika kikweli kweli, kikweli kweli. Yaani Mungu ampe tu nguvu huyu bwana mdogo mdogo wake na wengine wadogo zake, awape nguvu kabisa. Na pia sisi kama kampuni naomba mpokea rambirambi apokee, kwa sababu siwezi kuongea sana, kwa sababu nikiongea sana hii swala linatia uchungu sana jinsi lilivyo, jinsi lilivyo. Kusimuliwa ni bora kuliko kuona. Sisi tumeona tukiwepo kwenye tukio. Ninapoongea hivi nilikuwepo kwenye tukio, tulikuwepo pale. Kwa kuongea kama alivyoongea aliyepita, kuongea rahisi, lakini kuwa pale hujisikii yani kwamba yani hata kama njaa husikii chochote, unataka kumuone huyo ndugu yako. Sasa huyu bwana mdogo Fikiri namfahamu, afu yuko mle ndani, tunashindwa itakuwaje tumuone mzima, tumuone akiwa amekufa, tumuone. Naona sio huyu tu, Wasafwa kama ni wawili, Msafwa mwingine tunataka kuzika jana huko Igoma, wanaita system gani huko, tumetoka huko. Na hivi Wapi wanaita? Kimondo. Nimetoka Kimondo kule tumezika, nimekuja hapa, lakini tumwachie Mungu mwenyewe, sisi hatuna majibu yoyote.
Kazi ilikuwa ngumu. Nafikiri kama mlivyosikia toka tukio lililotokea ile Jumamosi masaa ya saa 3, tumekuwepo pale kupambana kama alivyosema mchungaji, tukamkuta Hosea pale na Asifiwe, tukaanza kutafuta namna mpaka tunammoja Asifiwe na uhakika yumo humu ndani, anasema yumo.
Rudi nyuma kidogo.
Kwa hiyo tukaanza kuangalia uwezekano, jitihada serikali imefanya, watu binafsi, lakini mwanadamu anapanga hili na Mungu anapanga hili. Lililotokea ndio hilo. Tumesubiri Jumapili, Jumatatu ikafika mahali tunakata tamaa sasa kwamba inaonekana sasa hata mwili tunaweza tukaupoteza. Matumaini ya kwanza tumpate akiwa hai, na tuliomba sana. Matumaini ya pili sasa basi angalau tuupate hata mwili. Lakini tunamshukuru Mungu, maombi yako na maombi ya wachungaji na maombi ya wengine yakajalia tukaupata mwili Jumatatu mishale ya saa 11. Bwana Yesu asifiwe. Kweli inasikitisha, kijana alikuwa mpambanaji, alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa mpole, lakini kama nilivyosema, Mungu, sisi tunapanga hivi na Mungu ana mipango yake. Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa taabu. Lakini utajiuliza, ajuaye miaka 26, mwingine miaka 100. Lakini mtu mmoja alisema hivi, kwa nini umeyaruhusu? Hayo ni majibu anayo Mungu.
Ametukuta siku ya leo. Kwa kweli ndugu zangu, tunasema asanteni sana sana kwa moyo wenu wa ukarimu, kwa moyo wenu wa upendo, kwa moyo wenu ambao umetujali. Ndugu zangu, mmeacha shughuli zenu mbalimbali, mmeacha mipango yenu, mmeacha kazi zenu za muhimu, lakini mmeona kwamba hii familia ya Lyambilo ngoja tuifariji. Tunasema asanteni sana. Lakini shukrani za pekee ni kwa makundi mbalimbali ambao wameweza kuhusika katika msiba huu. Tukianza na msaada mkubwa ambao umetoka kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu. Hatuwezi tukanyamaza kimya kwa hilo, kwa jambo ambalo limetukuta peke yetu tusingeweza kabisa. Ni jambo zito, ni jambo kubwa ambalo lilikuwa linahitaji gharama kubwa. Lakini tena kipekee viongozi mbalimbali wa kata, viongozi mbalimbali wa wilaya, viongozi mbalimbali wa kitaifa ambao wamefika mahali hapa. Lakini hatutawasahau ndugu zetu waliohangaika usiku na mchana toka siku ile tukio linatokea, hawajalala usingizi wakihakikisha kwamba kijana wetu huyu ajuae amepatikana. Poleni sana vijana wote wa Dar es Salaam, poleni ndugu jamaa mliohusika mahali pale, muhakikisha kwamba mnampigania huyu kijana wetu anaonekana. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu awabariki sana.